Tumefanya maandamano ya amani nchi nzima na tumefanya kwa hatua ya kwanza kwenye kanda zetu muhimu, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye hatua ya mikoa yote nchini.
Ndio.
Baada ya kufanya kwenye makao makuu ya mikoa yote nchini, tutakwenda kwenye hatua inayofuata. Tukimaliza, kama hawajasikiliza, tumefanya maandamano ya amani hawajasikiliza, tutakwenda kwenye hatua nyingine ya pili ambayo tunahisi sasa watalazimika kutoka maofisini, na nitatumia usemi ambao alisema mheshimiwa mwenyekiti wa chama kwamba tunaweza kufanya maandamano ya amani, lakini pia tunaweza kufanya maandamano ya shari. Sasa tutafundishana namna gani ya kuvuka mto tukifika mtoni. Yes, kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya maandamano ya amani kwa sababu tunaendelea tarehe 22
Tarehe 22 mpaka tarehe 30.
mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 4 tunaendelea kufanya maandamano ya amani.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo kama hawatatusikiliza, tutaenda kwenye hatua nyingine ngumu zaidi ambayo watatoka walipo, hatutawaita bali watapita wenyewe.
Okay.
Yes.
Sawa. Na sasa hivi tupo katika chaguzi ndogo ambazo zinafanyika. Tupo katika chaguzi ndogo na mwaka 2023 tutaingia katika chaguzi mkuu, amini uchaguzi mkuu hapa nchini Tanzania. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejipanga vipi zaidi?
Okay, asante. Kwanza kabisa ifahamike, tunafanya uchaguzi si vyama vya siasa peke yake vinufaike.
Ndio.
Tunafanya uchaguzi kuisaidia jamii kupata viongozi ambao watawaongoza, kwa sababu kiongozi yoyote atakayechaguliwa awe Chadema au chama kingine chochote, anakwenda kusaidiana na wananchi kuleta maendeleo kwenye jamii husika ambayo anaiongoza. Kwa mfano mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unakwenda kufanyika nchini. Hawa wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji ndio wanaoishi na wananchi, na miaka yote Tanzania imejiletea maendeleo kutokana na wananchi wamekuwa wakishirikiana na viongozi wanaoongoza ambao wana ridhaa yao kuchochea maendeleo maeneo husika.
Ndio.
Wameshirikiana kuanzisha kujenga vituo vya afya wananchi kwa nguvu yao ya wananchi, wameanzisha kuchimba misingi ya kujenga shule kwa nguvu yao kama wananchi. Hapo nyuma walisembua barabara mbalimbali kwa nguvu ya wananchi, kwa sababu kiongozi anayosimama mbele anaongoza ana ridhaa yao. Lakini kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 serikali ya Chama cha Mapinduzi iliangua wagombea wote wa nchi nzima wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ikidai kwamba hawajui kusoma na kuandika kwa 99%, wakajipitisha wenyewe.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa kuna mgogoro mkubwa sana kati ya viongozi walioteuliwa na serikali wakawekwa waongozi wananchi. Wananchi hawawapatii ushirikiano viongozi hao kwa sababu hawana ridhaa yao kama wananchi, hawakuwachagua. Kwa hiyo serikali inachochea kurudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Unapowapatia watu kiongozi ambao hana ridhaa yao, hawawezi kumpatia ushirikiano.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaongoza taifa ambalo kati lina chuki kati ya viongozi wanaoongoza pamoja na wananchi.
Pamoja na
Hawezi kuongoza hilo taifa. Ukienda kwenye madiwani ni hivyo hivyo. Ukienda kwenye wabunge, tuna bunge la chama kimoja limepora wagombea wote wa upinzani. Tuna bunge ambalo sio sauti ya wananchi. Sasa kama una serikali ya namna hii, yani serikali inatumia nguvu yake yenyewe ya dola iliyonayo kurudisha maendeleo nyuma kuliko hatua ambayo tulikuwa tumeipiga. Kwa hiyo hizi chaguzi wananchi watuelewe, sio chaguzi za Chadema wala sio chaguzi ya vyama vya upinzani. Hizi ni chaguzi za wananchi, kwani katiba inasema mamlaka yanatoka kwa wananchi. Wananchi anapomgombea, anapomchagua kiongozi, ndio anampatia mamlaka, ndio sehemu yake. Mwananchi anatoa mamlaka ambayo yapo kwa mujibu wa katiba ambayo serikali inawapuuza wananchi. Kwa hiyo ili wananchi waendelee kupata maendeleo, wawapatie viongozi ambao wanaweza wakawa ni sehemu ya kuchochea maendeleo maeneo mbalimbali, wachaguliwe, uchaguzi uwe huru na haki. Na sisi tumesema ili uchaguzi uwe huru na haki, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 usisimamiwe na TAMISEMI, bali usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi.
ndio.
Sasa hivi uchaguzi wa TAMISEMI vijiji na vitongoji nchi nzima upo chini ya waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Sasa hivi tumepata bahati, Bwana Mchengerwa ni mkwe wa rais, ameoa mtoto wa rais. Rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Waziri Mchengerwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na ni waziri wa Chama cha Mapinduzi. Mke wake ni mbunge wa chama wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi.
Hawa watu wakikaa watashauriana kuleta uchaguzi wa huru na haki, wakati wao ni washindani. Hivi kwa mfano unakwenda tarehe 9 Jumapili kuna mechi pale uwanja wa Taifa kati ya Simba na Al Ahly. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa unakwenda wewe, mimi ni Mtanzania napenda Simba isonge mbele, nikienda Taifa Jumapili nakuta Al Ahly wameteua kocha wao, vibendera wote wameteuliwa na Al Ahly.
Ndio.
Hiyo mechi itakuwa huru na haki?
Hapana.
Haiwezi kuwa huru na haki. Kwa hiyo tunataka tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kipatikane chombo, tume huru ya uchaguzi, upatikanaji wake watangaze Watanzania hao wanaweza kusimamia uchaguzi, waombe wasimamie chaguzi, chaguzi ziwe huru na haki.
Ndio.
Kama wewe umetekeleza majukumu yako ya kiserikali, sehemu pekee msanii akitaka kwenda kufanya show anafanya mazoezi, akienda kuperform ndio atajua nimefanya vizuri au nimefanya vibaya.
Ndio.
Sawa sawa. Mwanafunzi ili afanye mtihani anasoma kwanza, ndio anakwenda kwa chumba cha mtihani.
Ndio, ndio.
Mchezaji wa mpira ili aende uwanjani anafanya kwanza mazoezi ya kutosha, akienda uwanjani ndio matokeo atakwenda kuyapata, kama atashinda au atashindwa, atajipima tena. Chama cha siasa kinajipima kwenye uchaguzi. Hadi hata uwe bora kiasi gani, sehemu yako kama chama cha siasa utakwenda kujipima kwenye sanduku la kura. Je, yale ambayo uliwaahidi wananchi umeyatekeleza? Wananchi wana imani na wewe? Kwenye uchaguzi wa huru na haki ndio utatoa kwa kukubalika kwako, lakini sio kwa kupamba pamba na viongozi kwenye majukwaa ya kisiasa. Kama unaupiga mwingi, umefungua nchi, twende boksi la kura litasema kama umeupiga mwingi, umefungua nchi, umeleta wawekezaji wa Tanzania, si wanaona? Na watakupa mingine mitano tena kwenye boksi la kura, lakini sio kwa kupamba.
Kabisa.
Tupate tume huru ya uchaguzi, tukapate uchaguzi huru na haki. Ikidumbukia kwenye kura, kwenye sanduku la kupigia kura, inakuwa ipo salama kama sadaka ikiingia kwenye kapu msikitini au kanisani.
Sawa. Yote haya pia naona ni mwitikio wa wananchi katika kuchagua viongozi ambao ni sahihi. Bado kuna uoga fulani ambao wananchi wanao. Pengine chama cha Chadema kipo kwa ajili ya kutetea wanyonge kama ninavyojua siku zote. Mpo karibu vipi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanatoa ile hofu ambayo wako nayo ili waweze kuchagua kiongozi na sio kuchaguliwa viongozi?
Mimi siwaiti wanyonge, naita wakandamizwaji, kwa sababu wakandamizwaji kwa sababu hawana huo unyonge, huo unyonge umetengenezwa.
Wakandamizwaji. Sawa. Ndio.
Hofu ambayo wananchi wanayo imetengenezwa na serikali yenyewe, kwa sababu tumeshiriki chaguzi mbalimbali, hata chaguzi wa juzi, uchaguzi mdogo ambao ACT wenzetu walishiriki, tuliwaambia msiende hiyo Simba, usipite swala mbele yake.
Ndio.
Simba hajawahi hajaacha kuwinda swala, wakapita wakawindwa. Kwa hiyo uchaguzi unahitaji imani ya kisheria na imani ya kikatiba na imani ya kitaratibu ili ufanyike. Wananchi wote watakuwa na hamu ya kwenda kufanya uchaguzi. Wananchi watatengenezewa hofu kwa sababu tumezika kwenye chaguzi.
Ndio.
Yaani kwenye chaguzi tumezika Zanzibar. Tume ya ripoti ya haki za binadamu ya toka mwaka 1992 mpaka mwaka 2022 ipo wazi, wameizindua Kituo cha Haki ya Tume ya Binadamu. Watu wameuawa kila chaguzi. Sawa sawa. Tumezika Zanzibar, Tanzania bara tumezika kwenye chaguzi, watu wanauawa. Hatufanyi uchaguzi ili twende tukatengeneze misiba. Tunafanya uchaguzi ili wananchi wachague viongozi wa kuwaongoza. Sasa kama wananchi wanaona kuna mauaji yanatokea kwenye uchaguzi, lazima wataogopa. Wanaogopa kwa sababu serikali iliyopo madarakani imetumia jeshi, ambayo kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, lakini kwenye chaguzi na wakati wote limekuwa jeshi la kulinda watawala na fedha zao, sawa sawa, na sio wananchi.
Na sio wananchi. Okay.
Kwa hiyo watu wamepigwa kwenye vituo vya kupigia kura, mawakala wa vyama vya upinzani wametolewa kwenye vituo vya kupigia kura. Kule Zanzibar kuna watu wanaitwa mazombi maarufu sana kwenye chaguzi, wamebaka watu wakina mama, wamebakwa watoto wadogo, wamebakwa kwenye chaguzi, watu wamezalilishwa kwenye chaguzi. Wananchi hawa lazima wataogopa, kwa sababu tendo la uchaguzi linapatwa kuwa tendo la haki kwenye taifa. Tendo la uchaguzi ni tendo la maendeleo. Nchi ambazo zimeendelea wakifanya uchaguzi wanamshukuru Mungu kwa sababu wanafanya tendo la kuendelea kuimarisha mifumo ya nchi, uchumi wa nchi. Lakini sisi tunafanya chaguzi za kutisha wananchi, kurudisha nyuma hali ya kupenda uchaguzi, na wanafanya vile kwa sababu wamepoteza ushawishi wa kuaminika kwa wananchi. Sasa kama umepoteza ushawishi, lazima uwatishe ili wasikusogelee, wakuache uendelee kuongoza mwenyewe. Na sisi hatuwezi kuwaacha wakiwa salama. Watatuua, watatufunga, watatutesa, lakini kazi ya kuwatumikia wananchi hatuwezi kuacha kuifanya. Wanatutesa, tumekuwa tukitabasamu wakati wote. Sio kwamba tunachopitia ni kitu kizuri, lakini tuna imani kwa nguvu ya umma, hata wanaoteswa inafika wakati wanachoka, watachukua maamuzi wenyewe.
Sawa, lakini mpaka sasa hivi naona kwamba kuna wananchi ambao mkitangaza maandamano bado wanarudi nyuma, wanaogopa kama wataenda kufanyiwa vitu vibaya kwenye maandamano hayo. Sasa mnawahakikishia usalama wao vipi katika kuhakikisha kwamba usalama wao uko sawa?
Mimi siko hapo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa wananchi, sio kazi yangu hiyo, ni kazi ya jeshi la polisi.
Lakini pia
Lakini mimi ninachowaambia wananchi, ukiona usalama haupo, wanabidi wautafute.
Okay.
Kwani kama Chadema tunaweza tukaja hapa AFM tukazungumza mambo kama haya na serikali ikasikiliza, lakini bado wakaendelea kupuuza maoni ya wananchi, wakaendelea kutesa wananchi. Kama Chadema inasema, lakini bado wanaendelea kutesa na kupuuza maoni ya wananchi, siku tukinyamaza inaweza ikawa ni hatari sana kwenye hili taifa.
Ndio.
Inapaswa wakati mwingine kazi ambayo tunaifanya watuombee, kwa sababu mtu yeyote akipitia madhara makubwa juu nguvu yao ya umma kuisaidia nchi. Nchi ikiwa salama, ulinzi utakuja na amani watakuwa nayo. Ila wakisubiri mtu ahakikishie ulinzi, hayupo kuhakikishia ulinzi, kwa sababu serikali iko madarakani haitaki wao wana amani ili izidi kuwatawala, na ili tuzidi kuwatawala, ili izidi kuwatawala inawaongezea hofu. Wakiwa wana hofu hawatahoji, na wasipohoji ndio uhalali wa serikali ipo madarakani kuendelea kutawala kinyume cha matakwa ya katiba. Yes.
Sawa. Kati ya vitu ambavyo tunavitaka sana serikali iweze kuifanya ni kuipata katiba mpya. Ni vitu ambavyo I'm pretty sure hata katika maandamano tulikuwa tunasema tunataka katiba mpya.
Yeah.
Katika maandamano baadhi ya wananchi walikuwa wanasema tunataka katiba mpya. Katiba ambayo tunaitaka na katiba ya zamani. Tunaamini vipi kwamba wananchi wanaielewa vizuri ile katiba ya zamani kabla tujaipata hiyo mpya ambayo tunahitaji?
Okay. Cha kwanza, katiba, ukisoma rasimu ya Yisiga Warioba, au wananchi wanaelewa wanachokifanya.
Ndio.
Rasimu ya Yisiga ya tume ya Yisiga Warioba mwaka 2014 ilipita Tanzania nzima kwenda kuwauliza Watanzania wanataka serikali yao iendeshwaje. Watanzania walitoa maoni yafuatayo. Watanzania walitaka kuwe kuna mgombea binafsi kwenye chaguzi. Hawa wana akili timamu. Watanzania walihitaji tuwe na serikali tatu. Hawa wana akili timamu. Watanzania walitaka tupunguze madaraka makubwa ya rais. Sasa hivi rais wa Tanzania ana madaraka makubwa zaidi hata ya Mungu, kwa sababu kama una rais ambaye hawezi kuhojiwa sehemu yoyote, ni madaraka makubwa sana ya ajabu kwenye nchi. Watanzania wakasema huyu rais apunguziwe madaraka. Rais, katiba ya sasa, huwezi ukamshtaki rais akiwa madarakani, baada ya kutoka madarakani huwezi ukamshtaki mheshimiwa rais.
Ndio, ndio.
Haya ni madaraka makubwa sana. Wananchi wakasema huyu ni binadamu, anasimamia, tumempa dhamana ya kusimamia nchi ya Tanzania, lazima mamlaka yake na madaraka yake yahojiwe. Watanzania walitoa maoni yafuatayo kuhusu jeshi la polisi. Watanzania, jeshi la sasa ni police force, jeshi la kutumia nguvu wakati wote na sio jeshi rafiki na wananchi. Wananchi wakasema wanahitaji jeshi la polisi litoke kwenye kutumia nguvu kutoa huduma, lakini liende kwenye police service. Tuwe tuna jeshi la polisi la kutoa huduma kwa wananchi. Jeshi la polisi ni kimbilio la wananchi, lakini sasa hivi kuna tabaka kubwa kati ya polisi na wananchi, kwa sababu mara nyingi sana sasa hivi stori zinazotoka watu wamefia kwenye vituo vya polisi. Waziri mkuu alikwenda kule kusini, yule kijana ambaye aliuza madini yake akauawa kwenye kituo cha polisi, akaunda tume ambayo mpaka hivi sasa haijatoa ripoti yoyote hadharani. Watanzania walihitaji kuwe tuna jeshi la polisi la kutoa huduma. Twende kwenye mahakama. Watanzania walitaka tupate mahakama huru. Muhimili wa mahakama sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anateua majaji wote nchi nzima, anateua majaji wa mahakama za rufani. Watanzania wakasema ili muhimili wa mahakama, kwa tuna mihimili mitatu Tanzania, na muhimili wa bunge, mahakama na serikali kuu. Ili muhimili wa mahakama uwe huru, rais asiwe na mkono kwenye mahakama, mchakato wa kimahakama ufanyike kimahakama. Vile vile sheria ya ardhi inasema ardhi ni mali ya umma.
Mdhamini wake ni rais. Kwa hiyo hii ardhi ni mali ya umma, mdhamini wake ni rais.
Okay,
Kwa hiyo rais akitoa udhamini wake sehemu yoyote, ardhi itachukuliwa na serikali.
okay.
Sawa sawa, ndio maana Ngorongoro Masai wanahamishwa kwa sababu ardhi ni mali ya umma, mdhamini wake ni rais.
Ndio, ndio.
Sasa kama rais ndio anateua majaji mahakamani, unakuta maeneo mengi serikali imechukua ardhi ya wananchi. Baada ya kuchukua ardhi ya wananchi, hawa wananchi wanakwenda mahakamani. Sheria ya ardhi inasema ardhi ni mali ya umma, mdhamini wake ni rais. Majaji wote wa mahakama kuu na rufani wanachaguliwa na rais. Ardhi ikichukuliwa na serikali, wananchi watapata haki? Hawezi kupata haki kwa sababu rais madaraka yamekuwa makubwa, anaingilia mpaka mahakamani. Ukienda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ni sehemu ya bunge. Katiba inampa mamlaka rais ya kulivunja bunge. Hiyo bunge itakuwa huru na haki kumsimamia serikali. Kazi ya bunge ni kuisimamia serikali, kumwambia rais unakopa sana, punguza spidi ya kukopa, ni kazi ya bunge. Sasa kama katiba inasema rais ni sehemu ya bunge na rais ana wajibu, ana uwezo wa kulivunja bunge, hilo bunge itakuwa kibogoyo kama ambavyo ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo tunataka rais asiwe sehemu ya bunge. Rais abaki kuwa taasisi ya serikali, ahudumie wananchi, hana kinga. Akimaliza madaraka yake, amekopa pesa za kutosha, tutampeleka mahakamani akahojiwe. Matokeo ya rais, wa Tanzania walitoa maoni yao kwenye rasimu ya Jesinde Warioba kwamba matokeo ya urais yapingwe mahakamani.
Ndio.
Sasa hivi rais ni kama mtukufu, si mtukufu gani? Akipitishwa, yani akitangazwa, huna uwezi kwenda mahakamani kuhoji matokeo ya urais. Urais wa binadamu ni mtukufu sana peke yake, lakini wametoa kwa wabunge, madiwani, mnaweza mkahoji, lakini rais huwezi kumhoji. Hii sio nchi ya kifalme, hii ni nchi ya kidemokrasia. Kama tuna nchi ya kidemokrasia na kama wanaamini wanatekeleza wajibu wa kuhudumia wananchi, waturuhusu tuwe tuna wajibu wa kuwahoji, tuwe tuna wajibu wa kuwapeleka mahakamani pale wanapokosea. Na vile vile wananchi kwenye rasimu ya Jesinde Warioba walitoa pendekezo la muhimu kweli kweli ambalo sasa hivi halipo na ni ajenda ya serikali, ajenda ya vyombo vya habari na watu wengine, kwamba katiba iliyopo wa Tanzania hawaifahamu. Wanaifahamu, ndio maana walitoa maoni, wanajua jinsi ambavyo nchi inatakiwa iendeshwe, wanajua. Ukisoma kwenye rasimu ya Jesinde Warioba, wananchi walisema lipelekwe somo shuleni kuanzia darasa la kwanza, la saba, chuo, sekondari, chuo kikuu. Watanzania wajifunze namna gani ya matumizi ya katiba, waijue katiba. Wakiijua katiba yao wataipigania. Wameandika mwanzoni kabisa kwenye rasimu ya Jesinde Warioba, maoni ya wananchi, tupelekeni shuleni somo la katiba, wananchi waisome shuleni, wajue, wafanye mtihani.
Nakumbuka hata wakati huo tuliletewa tukaipitia na tukaisoma.
Yes, ya mashuleni walileta. Sasa kama kuna ushauri mzuri kama huo, ni kwa nini wanashindwa kufanya hivyo? Nitatolea mfano wa mwisho kwenye swala la rasimu ya Jesinde Warioba na katiba mpya.
Ndio, ndio.
Ukienda msikitini kuna madrasa, watoto wadogo kabisa unawapeleka madrasa, wanajifunza juzuu, wanajifunza Quran na watakuwa wasomaji wazuri kabisa wa msahafu baadaye.
Ndio, ndio.
Ukienda kanisani kuna Sunday school, watoto wadogo utawapeleka, watajifunza Bible studies, watajifunza ukiwa wadogo kabisa watajifunza kusoma Biblia na amri kuu za Mungu watazijua wakiwa wadogo, wakikua wanakuwa nazo.
Kabisa. Ndio, ndio.
Hawa ukiingia kanisani au msikitini, ukienda msikitini ibada inavyoendeshwa wakati wote inatajwa msahafu msikitini. Ukienda kanisani wakati wote ibada inavyoendeshwa inatajwa Biblia, kwa sababu ndio msingi tangu ambao wamelelewa watoto na ndio msingi wa ibada. Ukipeleka somo la katiba shuleni, msingi wa nchi utakuwa katiba, sio wimbo wa kumtaja Mheshimiwa Rais. Sasa hivi kila atakayesimama, Mheshimiwa Rais, mama anapiga mwingi, Mheshimiwa Rais. Hakuna kiongozi anaweza akazungumza akahitaji akanukuu katiba. Hii ndio katiba anaongoza, yaani anaongoza nchi kwa mujibu wa katiba. Lakini Tanzania tunaongoza nchi kwa mujibu wa rais.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunataka Watanzania waisome katiba, waielewe. Viongozi atakaposimama azungumze kwa mujibu wa katiba, awekwe kwenye madaraka kwa mujibu wa katiba. Watu hawa wakianza kuifuata katiba hawatakula fedha za umma, kwa sababu sasa hivi ukisoma ripoti ya CAG ya kila mwaka kuna madudu makubwa, fedha zimeliwa na watumishi wa serikali. Kwa sababu gani? Watumishi wa serikali asilimia kubwa ni wateule wa rais.
CAG akisema kuna mabilioni ya fedha, ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka 2022 mwaka 2023, CAG anasema TTCL walikopesha bilioni 21, lakini hawajui walimkopesha nani. Hawa rais anamteua kiongozi wa TTCL, mkurugenzi wa TTCL anateuliwa na rais. Hawachukui hatua kwa wakurugenzi kwenye ripoti ya CAG kwa sababu rais anawateua. Ukichukua hatua inamaanisha umemwambia rais wateule wako ni wezi, umemchafua mheshimiwa rais. Kwa hiyo tunataka kila mtu akiingia madarakani ajue nikimaliza muda wangu nikiiba fedha za umma kwa mujibu wa katiba hii, niseme wazi, mtu huyu atawajibika yeye kwa jina lake na cheo chake, atampeleka mahakamani.
Ndio.
Akiiba fedha ya umma, kama na mali alijimilikisha kwa fedha za umma, tutamfilisi. Wataiheshimu hii katiba, lakini kwa sasa hawezi kuheshimu katiba kwa sababu mtu pekee anayewalinda ni mheshimiwa rais, kwa sababu yeye ndiye amewateua. Kwa hiyo tunawataka Watanzania na wananchi tuungane kuisaidia nchi yetu ya Tanzania.
Sawa. Kati
Mbunge wa darasa la saba ambaye sifa ya kuwa mbunge uwe unajua kusoma na kuandika, darasa la saba, anamwambia injinia, anamwambia daktari, anamwambia mwalimu aliyemfundisha shule kwamba tukikupatia zote utazitumia vibaya, wewe ni darasa la saba.
ndio.
Anamwambia hivyo. Mbona yeye kwake anapewa yote? Yaani wewe mbunge, mbona wewe kina mgongo chako ukistaafu ubunge unapewa pesa yote? Ni kwa nini unawaambia hawa walimu, hawa madaktari, mainjinia, watumishi wengine wote wakistaafu wasipewe yote kwa sababu wana matumizi mabaya? Mwalimu amekufundisha wewe mbunge, wewe darasa la saba umsukuma na watu wengine darasa la saba umefundishwa na mwalimu, unawaambiaje kwamba akipewa atatumia yote? Sawa. Kwa hiyo tunawashauri watumishi wa umma waungane na sisi tunachokipigania. Wana haki ya kuonyesha hisia zao ili waweze kupata haki zao za msingi, waweze kuwahoji hao wabunge ni kwa nini wao kinua mgongo chao wanakipata chote, na ni kwa nini wabunge hawajaweka kikokotoo kwenye mishahara yao ya ubunge, wamewekea watumishi wengine peke yao. Kama kweli serikali inawapenda, wajiulize hicho kitu. Hilo la kwanza. Je, mshahara wa rais una kikokotoo? Wamuulize mheshimiwa rais ambao wanamsifia kila siku anaupiga mwingi, na walimu wamejikusanya maeneo mbalimbali wanasema watamchukulia mama fomu. Sawa?
Ndio.
Wamuulize mheshimiwa rais, mshahara wa rais una kikokotoo? Haiwezekani tukaa kwenye nchi tunajifanya ni wema sana wa kusaidia wananchi, lakini unapopata swala la kuwaumiza tunawaumiza wao peke yake. Rais atoke hadharani atuambie mshahara wake unakatwa kikokotoo kiasi gani, mshahara wa rais. Marais wastaafu watuambie wanapata mafao yao. Je, mafao yao yamekatwa kikokotoo kwa asilimia ngapi? Bunge kupitia spika wa bunge atoke hadharani atuambie wabunge wanakatwa kikokotoo asilimia ngapi kwenye mishahara yao, kama kweli wana mapenzi mema na watumishi au wa umma. Baada ya hapo niende kwa mheshimiwa rais.
Ndio, ndio.
Mheshimiwa Rais, tangu uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, tangu uhuru wa Tanzania tumekuwa tuna marais watano. Tangu uhuru marais watano wote ambao wamemtangulia Dr. Samia Suluhu Hassan tangu uhuru walikopa mkopo wa trilioni 60 kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tangu uhuru wamekopa trilioni 60, wastani wa trilioni 1 kwa kila mwaka kwa miaka yote ambayo wamekaa madarakani. Miaka mitatu peke yake ya Rais Samia Suluhu Hassan amekopa trilioni 30, wastani wa trilioni 10 kila mwaka kwa ukopaji huu wa Rais Samia. Kama ambavyo alisema Spika Ndugai, nchi hii itapigwa mnada. Kwa ukopaji huu nchi hii kweli inaweza kupigwa mnada. Ukopaji wa rais, amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba tumekopa sana. Kama hujasikia nenda kasikilize hiyo hotuba yake. Amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba tumekopa sana. Kama unaweza ukakopa trilioni 30 kwa miaka mitatu, yeye ametimiza miaka mitatu madarakani, amekopa trilioni 60, wastani wa trilioni 10 kila mwaka. Wa Tanzania, gharama za maisha ndio zinazidi kupanda, hazishuki. Ukizungumzia trilioni 90 kwa sasa, ukagawanya kwa Watanzania milioni 60 tulionao, kila Mtanzania anadaiwa milioni 1,400,000. Kama nikiondoka hapo nafanya hesabu zako, sawa?
Sawa sawa.
Trilioni 90 kwa sasa, kila Mtanzania mpaka mimba ambazo hazijazaliwa zinadaiwa milioni 1,400,000 kila Mtanzania kwa deni la taifa hili la trilioni 90 ambalo Samia amekopa peke yake trilioni 30.
Kwa nchi hii, kwa madeni ambayo tunalipa nchi, usitegemee wananchi wanaweza kuwa na maisha rahisi. Usitegemee mzunguko wa fedha utakuwepo dunia, utakuwepo mtaani. Haiwezekani. Wanafanya matumizi makubwa ya serikali. Kama kila mwaka wanaweza wakatenga bilioni 500 kununua magari ya watumishi wa umma, rais anaweza akapunguza kukopa. Fedha ya ndani ya nchi inaweza kujiendesha peke yake kuongoza nchi. Sasa hivi ambavyo hawana msimamizi mzuri wa fedha, Mheshimiwa Rais ameruhusu hata bandari yetu tupeleke kwa wahisani. Yaani kwa sasa hivi Tanzania hatuna mtaji wowote ambao tunauendesha wenyewe mkubwa tunajivunia. Ilikuwa ni bandari peke yake. Yaani ukija Tanzania wewe unajivunia kuendesha nini kama wewe Mtanzania? Rais Samia unasimamia nini? Ilikuwa ni mlango wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa hivi tumepeleka bandari kwa wahisani. Hata bandari hatusimamii sisi sasa hivi. Kwa hiyo rais alipo madarakani, kwa hiyo sasa hivi kuongoza nchi imekuwa kazi rahisi sana, kwa sababu hauna majukumu mengi. Miradi yote mikubwa ndani ya nchi umewapatia wawekezaji. Wewe kazi yako ni kukaa ofisini kusimamia fedha, unakwenda kuchukua kwa watu, umewapatia watu wa kuendeshee mali zako zote, madini umepatia wawekezaji, bandari umempa mwekezaji, maziwa umempa mwekezaji, ndugu yangu, gesi umempa mwekezaji, ndugu yangu. Yaani wewe, yaani Rais Samia kwa sasa tunamuuliza yeye anaendesha nini? Yaani Rais Samia hapa nchini sasa hivi yeye anaendesha nini? Kama anaweza kutujibu atatuambia. Ilikuwa ni mlango wa bandari ya Dar es Salaam, bandari imepatia wawekezaji, sasa hivi hakuna anachoongoza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwanza akae chini na wasimamizi wake waandike sera ya kuongoza hili taifa. Chadema tumeandika sera ya kuliongoza hili taifa. Chadema tumesema tutapunguza mamlaka makubwa ya rais. Ukipunguza mamlaka makubwa utapata watu wa kukushauri. Rais Samia hana watu wa kumshauri, anachawa kwa sababu wote wanataka wateue. Hawamwambie habari ambazo rais hazipendi, wanamwambia habari za kumpamba pamba, iwe kwenye majukwaa unasikiliza. Akisimama waziri mkuu anasema watatoa fomu moja. Wakisimama CWT atasema watatoa fomu moja. Sawa sawa. Wakikutana walimu wanasema watamchukulia fomu Mheshimiwa Rais. Wote wanavizia teuzi. Hana watu wa kumshauri. Atusikilize sisi Chadema kwa sababu sisi hatuhitaji teuzi kwake.
Sawa.
Sisi tunamkosoa ili nchi isonge mbele. Ni hayo tu.
Sawa. Mara nyingi mmekuwa mkipotea ama mkiwa kimya mara baada ya uchaguzi mkubwa kufanyika na baadhi ya viongozi kuteuliwa. Mnapata kama ulivyosema kwamba rais aweze kuwasikiliza. Mara nyingi tumekuwa hatuoni kama mkiwa karibu na rais mara baada ya uchaguzi kuweza kumshauri na kuweza kufanya vitu kama hivyo. Pengine unawaambia nini wananchi?
To retreat not surrender.
Okay.
Yes, kwa hiyo tukitoka kwenye uchaguzi tunatumia muda mwingi sana kujiweka sawa, kutafakari. Baada ya hapo tunaendelea kusonga mbele. Hatujawahi kurudi nyuma baada ya chaguzi zote ambazo zimepita. Tumezidi kuwa imara. Sasa hivi chama chetu tunazidi kukiboresha zaidi. Tupo kwenye mfumo wa Chadema Digital, tunasajili wa Tanzania nchi nzima. Operation zinaendelea kanda ya kaskazini, kanda ya Nyasa, kanda ya magharibi, uchaguzi zinaendelea. Jana tumepata viongozi wa mkoa wa Mwanza wamechaguliwa, lakini pia mikoa ya Geita, Kagera na maeneo mengine tumepata viongozi wapya. Kwa hiyo chama chetu kinaendelea na mfumo wa chama, tuko vizuri kama chama cha siasa, lakini niwakaribishe wapenzi wote wanaoipenda Chadema. Ni muda wakati sasa wa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu kazi tulionayo sisi ni kuwasemea wananchi peke yake, hatuna kazi nyingine.
Kuwasemea wananchi.
Yaani sisi kazi yetu ni kuyasema matatizo ya wananchi, yawe mazuri, yawe mabaya, yawe makubwa, yawe madogo, tunayafanya kwa gharama yetu wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nilitamani sana nimalizie na swala la kilimo, nimelikumbuka mwishoni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Endapo naweza kusaidia sehemu yoyote ninaweza nikalisema.
Sawa sawa, hakuna shida.
Yeah. Nilimsikiliza mkuu wa wilaya ya Ngara, nadhani siku ya tano imepita hivi sasa. Mkuu wa wilaya ya Ngara analalamika kwamba debe moja la mahindi kwenye wilaya ya Ngara imekuwa ni shilingi 5,000. Bei hiyo inaumiza wananchi kwa sababu wananchi wamelima mashamba kwa gharama kubwa, lakini bei ya soko ambayo ni elekezi ya serikali imekuwa ni bei ndogo ambayo Watanzania wamelalamikia. Sasa fikiria kama debe moja la mahindi ni shilingi 5,000, debe moja ni kilo 20. Sawa sawa. Debe moja ya mahindi ni shilingi 5,000. Mkulima huyu ameandaa shamba, amelima shamba, amepanda, amepalilia.
Mkulima huyu amenunua mfuko mmoja wa simenti kwa shilingi, mfuko mmoja wa mbolea kwa shilingi 70,000. Kama debe moja la mahindi ni shilingi 5,000. Sasa hivi wapo kwenye kipindi cha kukuzia mahindi yao.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama mfuko mmoja, debe moja la mahindi ni shilingi 5,000, mfuko mmoja wa mbolea ni shilingi 70,000. Mkulima huyu itamlazimu auze gunia mbili za mahindi. Gunia moja ina debe 7. Debe 7 ni shilingi 35,000. Ili anunue mfuko mmoja wa mahindi saizi akakuzie mahindi yake, itamlazimu auze gunia mbili za mahindi zenye kilo zaidi ya 280, akanunue mfuko mmoja wa mbolea wenye kilo 50. Umenielewa? Hii ndio nchi yetu ya Tanzania tulipofikia. Tunahitaji viongozi ambao tuna waziri wa kilimo basi haya anayaona, anayajua. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kama Mtanzania huyu anapitia changamoto kubwa sana kwenye kilimo, kazi ya serikali, katiba inasema kazi ya serikali itakuwa ni kustawisha maisha ya wananchi. Serikali itakiwa iwatafutie masoko hawa wakulima ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu yeye yenyewe imejipatia mamlaka ya kufanya yenyewe. Sisi Chadema tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini hatuna mamlaka kikatiba na sheria zilizotungwa kwamba mamlaka yote yatakuwa ndani ya serikali inayoongoza nchi. Sasa hivi Mtanzania, niwape pole sana wakulima wa Tanzania, kama wana uwezo wa kuuza kilo 280 wakanunua mfuko wa mbolea wa kilo 50, wauze gunia mbili za mahindi wakanunua mfuko mmoja wa mbolea, wanapitia mateso makubwa sana. Huo ni mfuko mmoja peke yake. Sijasema kwa wale watu ambao wanataka wakanunue mifuko zaidi ya 10 na kuendelea. Nimetolea mfano mfuko mmoja peke yake.
Ndio.
Rais aliyeko madarakani ni Rais Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Mkulima huyu ambaye anauza debe moja, kilo moja, yani kilo 20 za mahindi kwa shilingi 5,000, anaenda kununua sukari kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo anauza kilo 20 za mahindi, anakwenda kununua sukari kilo moja. Mkulima huyu nyama ni shilingi 10,000 hivi sasa hivi kwa mkoani. Mkulima huyu analima, anauza debe mbili za mahindi, kilo 40 za mahindi, anakwenda kununua nyama ya shilingi 10,000. Maharage ni shilingi 3,500. Mboga ya taifa maharage. Mkulima huyu anauza debe moja la mahindi kwenda kununua maharage kilo moja.
Ndio.
Kwa hiyo serikali, hali ya maisha imekuwa ni ngumu kweli nchini, tukisema tunamaanisha. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama kweli ina lengo la kuwasaidia wananchi, iweze kubadilisha maisha ya wananchi. Kazi ya serikali iliyoko madarakani kikatiba ni kustawisha maisha ya wananchi, ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo kiukweli hawana namna nyingine wanaweza wakafanya. Kwa hiyo hilo niweke clear kabisa, niseme kwa serikali isikie, na kama ninapotosha.